Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wanaoamini Yesu amefufuka, makofi na vigelegele kwake. Haleluya, haleluya. Tunaposherehekea ushindi wa kufufuka kwake Yesu, makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Basi tuketi katika uwepo wa Bwana. Mungu, ninakushukuru, asante kwa neema nyingine tena ambayo umeiachilia ndani ya kanisa lako Mfalme. Tumekuwa na siku tatu mbele zako katika kujifunza maneno yako ya uzima, katika namna ya kukumbushana e Bwana na kuelekezana kupitia Roho yako Mtakatifu yale ambayo umeyakusudia kwa ajili yetu katika kipindi hiki cha 2024 ambacho tunasherehekea kufa na kufufuka kwako Yesu Kristo. Tunasi e Bwana Mungu katika yote ambayo umeyakusudia kwa ajili yetu yape kuendelea kuthibitika na kuzilika kwa kila mmoja e Bwana. Kuna ambao walifanikiwa kuwepo katika hizo siku za nyuma, lakini wengine hawakufanikiwa e Bwana. Wote kwa ujumla tunajiambatanisha pamoja katika Jumapili ya leo Kristo mfalme mwema, ili ya kwamba ukatuhudumie katika namna na jinsi ambayo itatufanya tutoke tukiwa watu wengine kupitia neno lako. Utukufu ni wa kwako na heshima pia. Roho Mtakatifu, usituache wala kutupungukia. Endelea kufungua akili zetu tukapata kuelewa na maandiko. Nisaidie nami mtumwa wako Bwana ninaposimama mbele za watoto wako katika kuyasema ya kwako e Bwana, na mimi muda huo huo masikio yangu akapate kuweza kusikiliza na moyo wangu ukapate kuweza kupokea. Baba, ninakutukuza, ninakuinua, kwa maana hutatuacha wala kutupungukia, katika jina la Yesu, amen. Amen. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ni tarehe nyingine tena ya 31 mwezi wa tatu ambao Mungu ametukubali kuweza kuwa nayo. Kuna watu ambao tarehe kama ya leo wameiona vibaya. Kuna mtu ambaye tarehe hii anaiona akiwa anaingia kwenye chumba cha upasuaji, lakini kuna mtu ambaye tarehe ya leo anaiona kwa kupoteza mtu wake wa karibu. Yaani pengine mtu ambaye alimtegemea, mtu ambaye aliamini kwamba angeweza kumsaidia, mtu ambaye aliamini kwamba angeweza kumfanya kuwa wa tofauti. Siku ya leo pengine huyo mtu ameondoka duniani. Lakini mimi na wewe Mungu ametusaidia, tumepata kuweza kutokuwa na vikwazo vya aina yoyote vya kutufanya tushindwe kuwepo ibadani. Basi katika eneo hili ninamshukuru Mungu kwa ujumla wetu sote, lakini zaidi pia twende moja kwa moja kwenye somo letu ambalo tumekuwa tukiendelea nalo. Katika zile siku mbili ambazo nilipata neema ya kufundisha, kuna somo ambalo tulikuwa tumelianza. Na katika awali ya yote nimshukuru pia Baba Askofu pamoja na uongozi mzima wa kanisa kwa nafasi ambayo amenipa. Baba, ninashukuru sana. Na kanisani kwetu wapo walimu wengi, wapo wahubiri wengi, lakini Mungu amenipendelea kwenye msimu huu. Kwa hiyo kitendo cha baba kunikubali namna hii hata kunipa hii nafasi, ninamshukuru na viongozi wote, lakini pia ninakushukuru wewe kanisa kwa kuniombea na kwa kunikubali pia niweze kusimama mbele zako. Ungeweza kusema kwa sababu anasimama Herode leo nisiende. Na tena hivi jina lake ndio lilikuwa limehusika hata kwenye habari ya kutaka kumuua Yesu mapema mapema, nisiende na kanisani. Lakini pamoja na kwamba ninaitwa Herode, bado ukakubali kuja kunisikiliza. Kwa hiyo ninakushukuru sana. Haleluya. Lakini mimi Herode huyu si Herode yule wa agano lile, mimi ni Herode mwingine katika jina la Yesu. Na somo ambalo tumekuwa nalo ni kwamba Yesu Kristo ndiye Pasaka wetu. Hili ndilo somo ambalo tumeanza nalo ile siku ya Jumatano, na siku ya Alhamisi nikafundisha, na leo ninamalizia. Jana kwa ambao walikuwepo, kuna vitu vikubwa sana na vya maana sana Baba alitufundisha kwa habari ya nguvu ya kufufuka kwake Yesu Kristo, namna gani na jinsi gani ambavyo ina umuhimu kwetu. Kwa mimi ninaamini katika mtu ambaye amekuwa mwaminifu kuhudhuria na kuyapokea yale ambayo Mungu ametusemesha, kuna mara Mungu atatupeleka kwenye Pasaka hii. Haleluya. Na mimi ninaendelea na somo hili ya kwamba Yesu Kristo ndiye Pasaka wetu. Na leo nitaenda kwa haraka sana ili nifikie kile kipengele changu cha mwisho kabisa, au pointi yangu ya mwisho kabisa ambayo nilikuwa nimepanga kwenda kukushirikisha kupitia msaada wa Mungu. Na somo hili kwa ambao walikuwepo na ambao hawakuwepo nitapitia kwa haraka ili tuweze wote kwenda pamoja.
Nililigawa katika vipengele vikuu vitatu. Ili somo nililiweka katika vipengele vikubwa vitatu, ambapo kipengele cha kwanza kisema nini maana ya Pasaka, na kipengele cha pili kasema matukio makuu au maandiko makuu yanayoonyesha Pasaka ndani ya Biblia, na kipengele cha tatu nikasema mambo ambayo Mungu anatutaka tuyaelewe na yathibitike kwetu kipindi cha Pasaka. Mambo ambayo Mungu anatutaka tuyaelewe na yathibitike kwetu kipindi cha Pasaka. Moja kwa moja tukienda katika kipengele changu cha kwanza, tunapozungumza kwa habari ya neno Pasaka, kuna tafsiri kama tatu tofauti ambazo zipo, ambapo kwa Kiingereza linatambulikana kama Passover. Yaani katika lugha hii ya Kiingereza wanaita Passover, maana yake pita juu. Lakini katika lugha ya Kiebrania inaitwa Pesach, na katika lugha ya Kiyunani au Kigiriki inaitwa Pascha. Na nilisema siku ile katika lugha tu nyepesi ambayo kila mmoja anaweza akakujibu hapa kanisani au yoyote ambaye utakutana naye atakwambia, au ni hii ambayo ninataka niseme kwamba Pasaka ni sikukuu ya kukumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Hii ndio tafsiri ambayo inakuja midomoni mwa wengi kwa haraka. Lakini Pasaka imebeba vitu vingi ndani yake, na kuna vitu ambavyo tutashirikishana humu ndani ili uweze kuelewa ni kwa nini Mungu aliruhusu jambo la namna hili litendeke. Kipi ambacho anataka tukijue, kipi ambacho anataka tukifanyie kazi, kipi ambacho anataka tukiishi. Kuna mtu mwingine anafikiri ya kwamba Pasaka ni kwa habari ya kupika aina fulani ya chakula ambacho hajazoea kupika. Pasaka ni siku ya kuvaa aina fulani ya nguo ambayo hajawahi kuvaa. Niliwapa mifano kadhaa kwamba sisi katika kipindi chetu, mimi nilivyokuwa mdogo naishi na familia, yani wazazi wangu, kuna mazingira ambayo tulikuwa tumezoeshwa kununuliwa nguo ya sikukuu kila sikukuu. Pasaka na Christmas lazima tununuliwe nguo mpya, na ile utaratibu ukawa umeshajengeka kwenye akili zetu. Na Pasaka na sikukuu lazima tule pilau. Pasaka na sikukuu lazima nyama ipikwe au kuku wapikwe hiyo siku. Yaani kuna aina fulani ya chakula ambacho kama ulikuwa unakulaga jioni, hiyo siku utakula mchana. Maana kuna watu wengine kwenye ratiba zao za mlo wali ni chakula cha jioni. Sasa siku ya sikukuu wali unaliwa mchana. Si unaweza kuona kuna utofauti hapa? Bwana Yesu nasifiwe sana. Kuna mazingira ambayo watu wamezoea kufanya kitu fulani kipindi ambacho pengine amepata jambo fulani maalum, lakini siku ya sikukuu unalifanya hilo jambo kwa maana ndiyo namna iliyozoeleka. Ukienda kama mikoani, sikukuu za namna hii zinaandaliwa kweli kweli. Yaani zinaandaliwa kweli kweli, unakuta huo mkoa yani utafikiri wote ni Wakristo. Yaani kila mtu yuko busy, ni kukanyagana tu, anaenda huko anarudi. Yaani kila mtu yuko busy. Bwana Yesu nasifiwe sana. Lakini hii Pasaka sisi tunayosherehekea au kufa na kufufuka kwa Yesu ambapo tunapasherehekea, ni sisi peke yetu wa Kristo ndio tunasherehekea. Haleluya, haleluya. Wakati sherehe nyingine au sikukuu nyingine tukishirikiana na watu wengine, lakini kwa habari ya kufufuka kwa Yesu hakuna dini nyingine yoyote. Hata jana tulifundishwa na baba yetu askofu ambayo anasherehekea kwa habari ya kufufuka mtu wao au kiongozi wao wa dini mkuu. Kuna aina fulani ya dini ukipita maeneo ya mjini, kuna miezi fulani ambayo huwa wanatandazaga picha barabarani ya kukumbuka watu ambao walikufa. Sasa hiyo dini unaweza usijue, lakini inatandaza picha za watu. Kama ukipita barabara fulani huko mjini, unakuta hiyo barabara inaweza ikawa ni kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa barabara. Si unajua kuna yale mabango yanatandaza picha na maneno ambayo wale watu ambayo pengine waliyasema kwa wafuasi wao. Watu wanaazimisha kufa kwa watu wao, lakini sisi tunaazimisha kufa na kufufuka kwa Yesu wetu. Makofi na vigelegele kwa Bwana, haleluya. Hii inatupa utofauti kabisa na watu wengine. Kama ambavyo nimesema, wakati wengine wakisherehekea kufa, sisi tunasherehekea kufa na kufufuka. Yesu wetu sisi hajafa peke yake, alikufa na akafanya nini? Yaani usiishie tu kusema ya kwamba Yesu alikufa, sema alikufa na akafufuka, sababu ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Si ni kweli jamani? Ni vitu ambavyo vinaenda namna gani? Pamoja. Na kwa habari ya kifo cha Yesu kilikuwa kimekwisha kuratibiwa tangu enzi za kina Isaya. Hata waandishi wa Zaburi walikwisha andika kabisa, manabii walisema kabisa atazaliwa, Atakufa. Na hata mateso ambayo aliyapitia Yesu, kuna namna na jinsi ambavyo Isaya ameelezea, kuna namna na jinsi ambavyo mwandishi wa Zaburi ameelezea. Kwa unaweza kuona kwamba ni kitu ambacho kilikuwa kimeshapangiliwa tayari. Na ndio maana hata Yesu mwenyewe kipindi anaelekea katika kukaribia kukamatwa alishajua. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa sisi tunasherehekea siku ya ushindi kweli kweli. Kama wewe ni mmoja ambao wanasherehekea ushindi kwa Yesu wetu, makofi na vigelegele kwa Bwana, haleluya. Na kipengele cha pili ambacho tulikipitia katika ile siku, nilisema kwa habari ya mambo makuu au matukio makuu ndani ya Biblia yanayoonyesha Pasaka. Niliwaambia ile siku kwamba neno Pasaka ndani ya Biblia limeandikwa mara 75 katika Agano la Kale na Agano Jipya mara 75, ambapo katika Agano la Kale mara 48 na katika Agano Jipya mara 27. Lakini kuna mazingira ambayo sasa kuna maandiko makuu mawili ambayo yamebeba zana kamili au yamebeba ujumbe kamili wa kuielezea Pasaka. Na niliwaambia siku ile, jambo la kwanza ni kwa habari ya wana wa Israeli. Kipindi Mungu anawatoa katika nchi ya Misri au katika mikono ya Farao kuwapeleka katika nchi ambayo yeye alikuwa amewaidia. Tunaona katika ile Kutoka sura 12 ukianzia mstari wa 21 mpaka wa 28. Baada ya Mungu kuachilia mapigo mengi Misri pale kwa Farao, tunaona pigo la mwisho ambalo aliachilia ilikuwa inalazimika kila mzaliwa wa kwanza katika Misri aondoke, yani afe. Yani lile lilikuwa ni mzaliwa wa kwanza kwa mwanadamu, mzaliwa wa kwanza kwa mnyama. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ambayo ya huzuni isiyokuwa ya kawaida. Ukisoma katika ile Kutoka 12:21 mpaka 28, niliwapa mfano nikawaambia hapa nchini kwetu Tanzania kuna namna ambavyo ikitokea ajali ambayo imepoteza wananchi wengi kwa pamoja, kuna namna ambavyo hata shughuli za kiserikali zinasimama. Si ni kweli? Tunakubaliana jamani? Yaani kuna namna ambavyo hata shughuli za kiserikali huwa zinasimama. Kuna kipindi fulani mnakumbuka hata Mama Samia aliahirisha kwenda kwenye mkutano wa wakuu wa nchi huko wapi kwa ajili ya mafuriko ambayo yalitokea Hanang. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna namna ambapo kuna vitu vinasimama kwa sababu tu kuna watu wengi kwa namna isiyo kawaida wamekufa kwa wakati mmoja. Ikitokea basi limepata ajali wakafa watu 20, inafika wakati serikali inasimamia msiba. Tunaonaga vitu vya namna hiyo au hamuonage taarifa habari? Sasa piga picha kama kwa Tanzania au kwa taifa letu, serikali inaweza ikashtuka pale ambapo imesikia watu wengi kwa wakati mmoja wamekufa. Piga picha kwa Misri ilikuwaje hii siku? Yaani hiyo ni kwa habari ya kuanzia mfalme mpaka mwananchi. Hapo katikati viongozi wote. Yaani kama kwa kipindi hiki ina maana awe ni waziri mkuu, awe ni rais, awe ni mbunge, awe ni diwani, awe ni mjumbe wa nyumba kumi, hadi yule mwananchi asiyekuwa na ajira, wote wanapoteza mzaliwa wake wa kwanza. Piga picha kilio na simanzi na huzuni katika hilo taifa kwa kipindi hicho ilikuwaje? Kama ambavyo sisi huwa tunasikitika pale tunaposikia kuna kipindi fulani ilitokeaga ajali moja ya treni ambayo ilipoteza watu wengi sana. Ilikuwa ni treni sijui ya wapi. Walikufa watu wengi sana, na kipindi fulani, kipindi kile miaka 2000 kama sikosei. Mmoja wa watu ambao walikufa pamoja na watoto wake wawili alikuwa ni jirani yetu kwenye hiyo treni. Ile ajali ilifanya watu wengi sana wasimame kupanda hata treni kwa muda kidogo, sababu ni ajali ambayo ilichinja watu wengi kweli kweli. Kwa kuna mazingira ambayo vikitokea vitu vya namna hii, lazima kuna namna ambapo kila mtu ataguswa. Lakini tunaona katika tukio ambalo Mungu alikuwa amelifanya katika nchi ya Misri, ilikuwa ni katika ile hali ya kutaka kumuonyesha Farao kwa namna gani na jinsi gani yeye alivyo mkuu kuliko kitu chochote. Bwana Yesu natusaidie sana. Bwana Yesu natusaidie sana. Mungu ingeweza kutosha kabisa kuwatoa Waisraeli kwa namna yoyote ile. Na tunaweza kuona kuanzia pigo la kwanza mpaka pigo la mwisho, Mungu alikuwa anajaribu, anataka kumuonyesha Farao namna ambavyo yeye alivyo mkuu. Na hapa katika hii Kutoka sura 12 mstari 21 mpaka 28, mistari ya katikati pale kama 24 au 25 sikosei, kuna mazingira ambayo tendo hili ambalo lilifanyika Mungu amewataka Waisraeli walifanye kuwa endelevu kwao. Anawaambia walifanye milele. Na akasema ya kwamba hata watoto wenu watakapokuja waambieni mnalifanya hili. Na wakiwauliza kwa nini, waambieni kwamba tunasherekea kukombolewa au kutolewa mikononi mwa Farao. Kuna mazingira ambayo watu hawakusherehekea ile sherehe kwa sababu tu wamewakuta watu wanasherehekea, bali walisherehekea ile sherehe kwa sababu ilikuwa ina kusudi maalum, na hilo kusudi walielezewa. Kama bado tuko pamoja sema amina. Kama bado unanielewa sema amina. Kwa kuna namna na jinsi ambavyo Mungu alitamani lile jambo liwe muendelezo, na tunaelewa kabisa hata Yesu alipozaliwa kipindi yuko mdogo akiwa na miaka 12 bado walikuwa wanaenda kwenye makusanyiko ya namna hii na walikuwa wanakutanikana Yerusalemu. Tunakumbuka kile kipindi ambacho Mariamu na Yusufu wameenda Yerusalemu kwa ajili ya Pasaka. Kuna mazingira ambayo walipotezana na Yesu, Yesu akabaki hekaluni. Tunaelewa hiyo story? Kwa kuna namna ambavyo Yesu mwenyewe aliendeleza ule utaratibu, aliufanya ule utaratibu. Lakini sasa jambo la pili ambalo nilisema, tukio la pili ni tukio la kwanza katika Agano la Kale. Na watu wa Agano la Kale walipata kuwa salama kwa sharti ambalo Mungu aliwapa la kupaka damu katika miimo ya milango yao. Damu ya yule mnyama ambaye alichinjwa, wakaambiwa wapake. Na ukisoma vizuri, utasoma kwa muda wako, kuna masharti na kuna taratibu ambazo aliwapa za kufata ili waweze kuwa salama. Na asilimia zote au asilimia kubwa, japokuwa Biblia haijaonyesha, walikuwa salama katika lile jambo. Alipopita yule mharibu kwenye nyumba ambazo kulikuwa na damu, alipita juu, walikuwa salama. Ndio pale ikapatikana neno Passover, alipita juu. Lakini katika zile nyumba zote za watu wa Misri ambazo zilikuwa hazina damu, hawakuwa salama, wao na mifugo yao. Haleluya, haleluya. Katika hichi kipengele cha pili au katika hili jambo la pili ni katika Agano Jipya, kwamba katika Agano Jipya, yani wakati huu wa kanisa ambalo tuko nalo sasa, Pasaka wetu ni Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Pasaka wetu ni nani kanisa? Ni Bwana Yesu. Kisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 7, naomba nisomee Wakorinto wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 7. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 7.
Korinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7, Biblia inasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale mpate kuwa donge la namna gani? Donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kwa sadaka, yaani Kristo. Niliwaambia hapa mfano, niliwaambia hapa katika Agano la Kale, damu ambayo ilitumika katika kuwafanya watu wale wa Israeli kuwa salama ilikuwa ni damu ya mnyama, si ni kweli? Lakini katikati sisi watu ambao tumeokolewa na Yesu, damu ambayo imetumika ni damu ya Yesu peke yake. Na hii damu inanena mema kuliko ile ya Abili. Kupitia damu ya Yesu tumepata kuwa salama. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumza Pasaka tunazungumza kwa habari ya wokovu, tunazungumza kwa habari ya ukombozi, tunazungumza kwa habari ya mabadiliko, tunazungumza kwa habari ya uponyaji, tunazungumza kwa habari ya kuwekwa huru. Nilikwambia Waisraeli walipotoka mikononi mwa Farao, walipoenda au walipokuwa wanaelekea kule ambapo walikuwa wanaenda, hawakuja kurudi kuosha masufuria tena katika ile taifa la Israeli, katika nchi ya Misri. Uliona wakiwa wako njiani labda jangwani, Musa anawaambia jamani, sasa hii zamu watu fulani nendeni mkaoshe masufuria alafu mrudi. Eti mliona kitu cha namna hiyo? Kwa kuna mazingira ambayo alipowatoa mikononi mwa Farao aliwatoa kweli kweli. Na sisi pia kama ambavyo Mungu aliwatoa Waisraeli mikononi mwa Farao utumwani, ndivyo na Mungu ametutoa utumwani katika utumwa wa dhambi katika damu yake. Haleluya. Na katika namna hiyo hatupaswi kurudi dhambini tena katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kisoma katika ile ngoja tu moja kwa moja kwanza twende kwenye kipengele changu cha tatu. Nilikuwa nataka niseme ile Yohana 8:36 ya kwamba Bwana akikuweka huru na kuwa huru kweli kweli. Kwa kama wana wa Israeli walivyokuwa huru, walikuwa huru, waliwekwa huru kweli kweli. Na sisi kama watu ambao tumeokoka, Mungu ambapo ameamua kutuweka huru, tumekuwa huru kwa namna gani? Kweli kweli. Sasa niende kwa haraka katika jambo hili la tatu au kipengele cha tatu ambacho ndicho nitatamani niseme mambo kadhaa hapa ya sisi kama watu wa Mungu kuyaelewa na kumsihi Mungu yathibitike kwetu. Ambacho kipengele cha tatu nilisema mambo ambayo Mungu anataka tuelewe na yathibitike kwetu tunaposherehekea Pasaka.
Ile siku nilisema kwamba siku ya Pasaka namna hii kuna watu ambao wanapanga ziara wapi waende. Hivi leo kuna mtu mwingine unaweza usimuone hapa kanisani, kuna safari tu kaipata ya ghafla. Yaani kwamba kwa sababu leo ni siku ya harusi, kuna mtu kamwalika, amesema bwana njoo, chakula nimepika kingi huku, usipange kukosa. Kwa anaenda kwa nyumba ya mtu fulani ili aweze akaende kushiriki chakula cha kilichopikwa na huyo mtu fulani. Lakini silo lengo la Mungu wetu. Si ni sawa jamani? Sio lengo la nani? La Mungu wetu. Na tunasema haya mambo kwa sababu gani? Kwa sababu kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo kulikuwa kumebeba kusudi maalum kwa ajili yetu sisi watu ambao tumeokoka leo. Kulikuwa kumebeba kusudi maalum kwa ajili ya ulimwengu wote. Kulikuwa kumebeba kusudi maalum kwa kila kabila na kwa kila lugha. Kwa katika hilo kusudi nitakushirikisha mambo matano kwa haraka sana, ili ya kwamba katika hayo tumsihi Mungu hata kwa dakika mbili atusaidie ili apate kuwa dhahiri kwetu. Kama ambavyo watu wengine tunaweza tukajua wanavyopuuzia kwa habari ya msalaba, sisi ambao tunaelewa nguvu iliyopo kwenye msalaba tunatakiwa tuheshimu na tuappreciate kile ambacho Mungu amekifanya kwa ajili yetu. Ukiangalia Biblia katika ile Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 anasema neno msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi. Si ni kweli? Lakini sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Na jambo la kwanza ambalo ninatamani nikushirikishe upate kulijua na Mungu akusaidie lipate kuthibitika kwako tunapoendelea kushiriki Pasaka namna hii, ni kwamba tumepata nafasi ya kuketi pamoja na Kristo upande wa kuume na kutuwezesha kunufaika na yale yanayopatikana hapo. Jambo la kwanza, tumepata nafasi ya kuketi na Kristo upande wa kuume wa Mungu na kutuwezesha kunufaika na yale yanayopatikana hapo. Miongoni mwa vitu ambavyo Mungu anatamani kuona kama kanisa la sasa tunavielewa na tunavifanyia kazi na tunavitafuta kuviishi ni pamoja na kujua ya kwamba tumepata nafasi ya kuketi pamoja na Kristo upande wa kuume wa Mungu Baba na kutuwezesha kunufaika na yale yanayopatikana hapo. Ukiangalia Biblia katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 13. Waefeso sura ya 2 na mstari wa 13. Waefeso sura ya 2 na mstari wa 13, Biblia inasema, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Na ukiangalia katika mstari wa 6 hii sura ya 2 inatuonyesha ya kwamba akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Kitaka kwa habari sasa ya kujua ametuketisha upande gani katika huo ulimwengu wa roho, kwenye hii sura ya 2 mstari wa 6 anavyosema, unasoma Waefeso 1:20 ambapo anasema Waefeso 1:20, aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Kuna mazingira ambayo nilisema ile siku ya kwamba kila mmoja ambaye ameokoka kuna mara Mungu amemtoa. Si ni kweli? Inawezekana wewe wokovu umekutana nao ndani, baba ameokoka, mama ameokoka, lakini kuna watu ambao Mungu amewabadilisha, Mungu amewatengeneza. Yaani kuna mtu ambaye kwenye familia yao yeye ndo wa kwanza kuokoka. Yaani hakuna mwingine ambaye leo kuokoka, ni yeye ndo anaanza. Sasa mtu wa design hii kuna namna na jinsi ambavyo Mungu anakuwa anamtengeneza kila siku. Si ni sawa? Mtu ambaye pengine umeukuta wokovu ndani, kuna namna ambavyo baba atakuelekeza, mama atakuelekeza ili ya kwamba tu ukae sawa sawa. Lakini kuna mtu ambaye unakuta ameokoka, ajui vinaanzia wapi, vinaishia wapi. Yaani anakutana navyo kanisani tu. Ila akirudi nyumbani anakutana na waganga wa kienyeji, akirudi nyumbani anakutana na madawa, akirudi nyumbani anakutana na mila na desturi. Sio kwamba mila zote na desturi ni mbaya, lakini kuna zile mila na desturi zinazotuweka mbali na Mungu, zinazotufanya tumwache Mungu, hizo hazifai. Bwana Yesu natusaidie sana. Sisi kama kwetu desturi yetu, ukiwa unakula chakula hautaki kusema asante kabla mkubwa hajasema asante. Kwa ni desturi yetu. Kwa hiyo ukasema ni mbaya, si ni kweli? Lakini inapokuja labda wakati desturi fulani au mila fulani inaonitaka mimi kufanya kitu ambacho kinaniweka mbali na Mungu. Kwa mfano makabila mengine yanashiriki kwenye sadaka fulani za wafu.
Ibada fulani za wafu, vitu ambavyo havifai, wanaabudu vitu labda vile ndio vitu ambavyo havifai. Lakini kama ni taratibu ambazo zinakutembeza kwenye maadili fulani, basi tembea nazo hizo. Lakini tuelewe kabisa kwamba kuna mazingira kama ambavyo nimesema, watu tumetoka sehemu tofauti tofauti, watu tumetoka kwenye imani tofauti tofauti, lakini Mungu hakuangalia ni wapi tulipo, Mungu hakuangalia ni kipi tunafanya, aliamua kututoa huko tulipokuwa. Anasema akatuhamisha katika ufalme wa giza na kutuweka katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa katika sisi ambao tumekuwepo mahali hapa, Mungu ametubadilisha. Mungu ametuweka mkono wake wa kuume. Haleluya. Na ile siku nikakwambia kuna mambo kadhaa ambayo ni faida kwetu ya sisi kukaa mkono wa kuume wa Mungu, ambapo jambo la kwanza ni ili tusionewe au kunyang'anywa haki zetu. Mungu ametuweka katika mkono wake wa kuume ni ili tusionewe au kunyang'anywa haki zetu. Kuna watu ambao wamejikuta adui anasumbua maisha yao, adui anatesa familia zao, adui anatesa miili yao, adui anatesa maisha yao kwa ujumla wake, ni kwa sababu hawajaelewa nafasi ambayo Mungu amewapa. Kuna nafasi ambayo Mungu ametupa kuweko, ili ya kwamba katika hiyo shetani asituonee hata kidogo. Kama unaamini sema amina. Kama unakubali sema amina. Ndio maana mtu ambaye umeokoka hautakiwi kuogopa mchawi, hautakiwi kuogopa waganga wa kienyeji, hautakiwi kuogopa kurogwa. Si ni sawa jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mazingira ambayo unakuta mtu ambaye ameokoka anahofia kufanya vitu fulani, kuhofia kwamba watu watamloga. Mtu ambaye ameokoka alogeki. Ukiona unalogeka, basi wokovu wako una mashaka, una tatizo. Yesu analogeka? Hivi kuna mchawi anaweza kumloga Yesu? Sasa ni Yesu anaishi ndani yetu au ni sisi ndio tunaishi ndani yetu? Si ni Yesu. Sasa kama Yesu yuko ndani yetu, nani atatuloga? Haijalishi ni wapi utakaa, hata kama ni mahala ambapo unakaa kuna waganga wengi wa kienyeji, lakini Yesu aliye ndani yako ni mkuu kuliko waganga wote wa kienyeji. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kufufuka kwake Yesu Kristo katika ile habari ya kuwekwa mkono wa kuume wa Mungu Baba kunatufanya tusionewe au kunyang'anywa haki zetu. Tutasoma katika ile Zaburi ya 48 na mstari wa 10. Sasa kwa sababu ya muda wangu vipengele vingine sitovisoma, na utasoma pia kwa muda wako Isaya 41 na mstari wa 10. Ila faida ya pili ambayo tunaipata katika kule kukaa mkono wa kuume wa Mungu Baba nyingine ni ili kuona udhihirisho wa Mungu katika namna isiyokuwa ya kawaida. Ili kuona udhihirisho wa Mungu katika namna isiyokuwa ya kawaida. Nimekwambia jambo la kwanza ambalo tunapaswa kuelewa ni kwamba tumepata nafasi ya kuketi pamoja na Kristo upande wa kuume wa Mungu na kutuwezesha kunufaika na yale yanayopatikana hapo. Miongoni mwa vitu ambavyo vinapatikana hapo ndio hivi ambavyo ninakusomea sasa, ni kwamba ili tusionewe au kunyang'anywa haki zetu, na jambo lingine la pili ni ili kuona udhihirisho wa Mungu katika namna isiyokuwa ya kawaida. Kisoma katika ile Efeso sura ya 2 na mstari wa 6 anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kuna mazingira ambayo kuna neema na kuna neema izidio. Biblia kuna mahala inaandika neema izidio na kuna mahala kama hapa inaonyesha wingi wa neema zake. Unaposikia kwamba mtu ana neema yake, na maana ana kitu fulani special ambacho wengine hawana. Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kanisani hapa tunaposimama tunasema kwamba fulani ana neema yake, na maana kwenye lile eneo anafanya vizuri au anafanyika baraka pengine kulikoni mwingine akisimama. Sasa piga picha ya kwamba hapo umesema ana neema yake. Mungu ndo anasema anaachilia wingi wa neema zake kwa mtu. Huyo mtu atakuwa ni wa kawaida tena? Hatakuwa wa kawaida. Kwa kuna namna ambavyo udhihirisho wa Mungu katikati yetu hautokuwa wa kawaida. Utakuwa ni wa viwango vya juu sana. Kwa sababu namna ambavyo Mungu atakuwa anatutumia kwenye maisha yetu kwa habari ya kumtumikia yeye haitakuwa ni ya kawaida. Inawezekana ukawa ni muombaji, inawezekana ukawa ni mwimbaji, inawezekana ukajiona wewe ni mshirika wa kawaida. Lakini ndani yako Mungu ameachilia kitu special sana ambacho katika hicho watu watakuona wewe kuwa sio mtu wa kawaida. Kuna mtu mwingine muonekano wake tu unamfanya watu wamuone kwamba yeye sio mtu wa kawaida. Yaani watu wakikuona tu ule utukufu wa Mungu ulio juu yako unakutangaza kwa watu ya kwamba wewe sio mtu wa namna gani, wa kawaida.
Tunaelewa hata mapepo ilipofika wakati wanamuona Paulo wakasema hakika wewe ni mtumishi wa, akasema wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa kuna namna na jinsi ambavyo unaweza ukatambulikana kupitia ile hali yako ya ndani, namna ambavyo Mungu ameachilia neema za kutosha. Watakutambua wanadamu na hata mapepo yatakujua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kuna siku moja sehemu fulani walikuwa wanafanya maombi, mtu alikuwa anaombewa. Baada ya pale kuna mapepo yakalipuka, ambayo yale mapepo yakaanza kuorodhesha jina la kila ambaye alikuwepo kwenye hayo maombi, ya kwamba na wewe wakunikemea mimi. Yaani mtu akitajwa tu jina anatoka nje. Wewe wakunikemea mimi, akitajwa tu jina anatoka nje. Kuna usalama hapo tena? Mapepo yanadanganyaga, na mapepo hayo muda mwingine anasemaga ukweli. Si ni kweli eh? Yaani kuna vitu ambavyo mtu vikiweza kulipuka ndani yake hayo mapepo yanaweza akadanganya ili kuwanyong'onyesha watu, na anaweza akasema ukweli kulingana na yule muhusika ambavyo wanajijua. Kwa kama sio ukweli utaendelea, lakini kama ni kweli wewe mwenyewe tu ndani yako utakosa ujasiri wa kuendelea. Lakini sisi ambao tuko tunasherehekea kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, Mungu atusaidie tuone udhihirisho wake katika namna isiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu. Na jambo lingine la tatu ambalo tunanufaika nalo ni ili Mungu mwenyewe kutushindia dhidi ya adui zetu. Ili Mungu mwenyewe kutushindia dhidi ya adui zetu. Tutasoma Zaburi 110 na mstari wa kwanza, lakini kwa muda wako utasoma Ebrania pia 10:12 mpaka 13. Lakini ukiangalia tena katika ile Warumi 8:37 nasema, lakini katika mambo haya yote sisi ni zaidi ya washindi katika yeye aliyetupenda. Kwa kuna mazingira ambayo ukiangalia katika Zaburi inatuonyesha pale namna ambavyo Mungu ataweka maadui chini ya miguu yetu. Sasa leo ninatamani niende kwenye jambo la pili. Ile jana juzi Alhamisi, Ijumaa nilifundisha jambo la kwanza, lakini leo ninatamani niende jambo la pili mpaka la mwisho kwa haraka sana. Nimebakiwa na dakika chache, basi naomba uendelee kuniazima masikio yako. Kama bado tuko pamoja sema amina. Jambo la pili ni kwamba jambo la pili ambalo Mungu anatamani kuona tunalielewa katika kipindi hiki ambacho tunasherehekea Pasaka ni kwamba nguvu zilizomfufua Yesu Kristo katika wafu zinakaa ndani yetu pia. Jambo la pili tunalopaswa kulielewa tunaposherehekea Pasaka namna hii ni kwamba nguvu zilizomfufua Yesu Kristo katika wafu zinakaa ndani yetu pia. Yaani Roho aliyemfufua Yesu Kristo anakaa ndani yetu. Na hapa lipo andiko, naomba nisomee Warumi 8 na mstari wa 11. Warumi 8 na mstari wa 11.
8 mstari wa 11, Biblia inasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Amen.
Amen. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kuna mazingira ambayo Mungu anatamani kutuona ya kwamba tunapata kuwa na mabadiliko katika maisha yetu. Si kama tunaelewana? Yaani kile kitendo cha Yesu kufufuka, alipofufuka namna ile, kuna vitu ambavyo ndani yetu anatamani kuona kwamba vinakuwa vya tofauti. Kama kilikuwa ni kimoja basi viongezeke viwe viwili. Kama nilikuwa ni vichache basi viongezeke viwe vingi. Yaani ninazungumza kwa habari ya mabadiliko. Kama palikuwa na udhaifu basi pawepo na uimara au pawepo na nguvu. Na ndio maana unaweza ukaona ya kwamba kuna namna na jinsi ambavyo kanisa la sasa au watu wa leo ni watu ambao ni dhaifu sana. Bwana Yesu natusaidie sana. Yaani watu ambao wamekata tamaa kabisa na maisha ya kiroho. Yaani kuna watu ujue ambao wameshatumika mpaka wanahisi kuchoka. Yaani wanahisi kufanya nini? Kuchoka. Yaani mtu anafanya huduma mpaka kuna watu wengine wanafikia kwamba huduma imeisha. Yaani anahisi kabisa kwamba kama virutubisho vya kimungu ndani yake vimekwisha kabisa na hafai kuendelea kufanya kitu ambacho pengine alikuwa anafanya. Lakini kile kitendo cha Yesu kufufuka kwa ajili yetu kinatuuisha sisi miili yetu, kinatufanya kuwa watu wengine. Haleluya. Mimi nikwambie, katika kile kipindi ambacho Yesu alikuwa amesulubiwa, amekamatwa ili asulubiwe, tunaona kuna mazingira ambayo Pilato na watu wake walikata vikao kuhakikisha kwamba Yesu atoki kaburini. Na ukisoma katika ile Mathayo 27 kwenye mstari wa 64 tunaona Pilato, kwa sababu hizi taarifa walishazijua kwamba Yesu atafufuka siku ya tatu. Na Yesu alipokuwa msalabani pale watu wanamwambia jiokoe mwenyewe, akuona haja kwa sababu alishawaambia siku ya ngapi? Ya tatu. Kwa siku ya tatu Pilato anawaambia watu, askari wake, mkakae pale mpaka siku ya tatu. Yaani kitendo cha kwenda kukaa pale ni ili ya kwamba kuhakikisha kwamba Yesu hatoki. Akaweka pale walinzi kaburini siku tatu zote wakae pale, na jiwe likawekwa na likagongwa na muhuri. Ina maana hakuna mtu ambaye alikuwa anaruhusiwa kuingia mle kufanya lolote. Walichokuwa wanakilinda ni kwamba Yesu asiibiwe. Bwana Yesu natusaidie sana. Ni kwamba Yesu asifanye nini? Asiibiwe. Wakajua kabisa kwamba watu watamuiba alafu watasema amefufuka. Hivi kwa mtu ambaye amewahi kuhudumiwa na Yesu kwenye maisha yake, anaweza kaamini kwamba Yesu aliibiwa? Wangapi wamewahi kuhudumiwa au kumuona Yesu kwenye maisha yao? Wapunge mkono wao hewani namna hii. Watu wanaweza sielewe. Kipindi fulani askofu wakati anasema kwa habari ya kwamba amemuona Mungu, watu wanaenda mbali sana. Lakini kila mmoja wetu hapa kuna namna ambavyo amemuona Mungu kwenye maisha yake. Hivyo ulivyo sio kawaida. Unajua kwamba kuna mtu ambaye anatamani kukaa mkao uliokaa wewe hapo tangu mwaka umeanza, anatamani kukaa kama hivyo ulivyokaa. Sasa hivyo ulivyo unaona ni kawaida. Kuna mtu ambaye tangu mwaka umeanza hajafumbua macho na bado mzima. Siku ambayo utafumbua macho kwenye familia utakuwa ni muujiza. Najaribu kukuonyesha ya kwamba sisi sio watu wa kawaida. Hivi tulivyo sio kawaida. Bwana Yesu natusaidie sana. Hivi tulivyo si namna gani jamani? Sio kawaida. Kuna namna ambavyo Mungu ametufanya kuwa wa tofauti. Na hapa unaweza kuona pamoja na kwamba Pilato alijaribu kutengeneza vikwazo vingi vya kutaka Yesu asifufuke. Alijaribu kuhakikisha kwamba Yesu atoke kaburini, kama ambavyo pengine wewe na mimi tunaweza tukawa tunapita kwenye maisha. Shetani atamani kutuona kwamba tunaenda upande wa pili. Shetani atamani kutuona kwamba tunapanda viwango, lakini nikwambie katika kule kufufuka kwa Yesu kunaenda kutupa nguvu mpya itakayotupeleka katika viwango vingine katika jina la Yesu. Kule kufufuka kwa Yesu kunaenda kutupa nguvu mpya kumshinda shetani na mapepo yake katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Inawezekana kuna mtu ambaye uchumi umekuwa ni sababu ya yeye kutokufanya vitu vya kiroho. Mungu akupe neema uchumi wako ukapate kuwa sawa sawa katika jina la Yesu. Inawezekana kuna mtu ambaye ndoa imekuwa sababu ya yeye kutokutamani hata kuendelea na Mungu. Lakini Pasaka hii tunaposherehekea kufufuka kwa Yesu, ndoa yako nayo ikafufuke katika jina la Yesu. Kila jambo lolote linalotazamika limekufa kwenye maisha yako, Bwana akalifufue katika jina la Yesu. Kwa sababu alifufuka pamoja na sisi. Kwa hiyo katika hali ile ya Mungu kutufufua na kuiusha miili yetu, vitu vyetu vyote vikauishwe katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amina. Kama unakubali sema amina. Ukiangalia katika ile jambo la tatu sasa, twende kwenye jambo la tatu. Jambo la kwanza nimekwambia nguvu zilizomfufua Yesu Kristo katika wafu zinakaa ndani yetu. Na ukiangalia katika ile Mathayo 28 mstari wa kwanza, hichi kisa ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa 10 pale ni story ambayo inahusisha kwa habari ya kufufuka kwa Yesu. Na unaweza ukaona namna ambavyo Yesu alifufuka, hakufufuka kinyonge. Vijana sasa hivi wanaweza wakasema, hakufufuka kwa namna gani? Hakufufuka kinyonge. Pamoja na kwamba maaskari wamekaa pale, pamoja na kwamba jiwe limewekwa pale, lakini palitokea na tetemeko lisilokuwa la kawaida. Hata wale maaskari wakaogopa, na Biblia inaonyesha hapa kwa uoga wakazimia. Yaani wakawa kama wamekufa. Kwa kuna mazingira ambayo shetani atashangaa pamoja na mapepo yake pale ambapo Mungu anakutoa hapo ambapo yeye amekukamatia katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikakusaidie ili uweze ukapate kuwa mtu mwingine na kumshinda ibilisi na mapepo yake katika jina la Yesu. Na jambo la tatu ambalo tunatakiwa kulielewa, jambo la pili nimesema nguvu iliyomfufua Yesu Kristo katika wafu inakaa ndani yetu. Kwa hiyo ni wajibu wako kuhakikisha kwamba unaipata hii nguvu. Ni wajibu wako kuhakikisha kwamba unaipata au unampata huyu Roho Mtakatifu. Jambo la tatu ambalo tunapaswa kulielewa ni kwamba tumepokea uwezo wa kutusaidia kubadili mfumo na viwango vyetu vya kufikiri. Kitendo cha Yesu kufa na kufufuka pale msalabani, moja ya vitu ambavyo anatamani kuona tunavielewa na tunaviishi na vinathibitika kwetu Ni kwamba tumepokea uwezo wa kutusaidia kubadili mfumo na viwango vyetu vya kufikiri. Kuna mazingira ambayo mtu ambaye ameokoka akiongea hafanani na mtu ambaye hajaokoka. Sio kama tunaelewana? Na ndio maana kuna mahala pengine unaweza usiseme Bwana Yesu asifiwe, lakini ile ukaongea tu hata habari za saizi watu wakajua kama umeokoka. Sio kama tunaelewana? Kuna mahala ambapo watu wakikupa mchango wa kutoa mawazo yako kwenye jambo fulani, namna ambavyo utawasilisha mawazo yako watajua wewe ni mtu wa Mungu. Kwa kuna namna na jinsi ambavyo Mungu amebadilisha mfumo wetu wa kufikiri. Na unajua kuna watu wengine wanaongea lolote tu, na kupitia maneno kuna namna na jinsi ambavyo tunapanda vitu au tunasababisha vitu kwenye maisha ya watu. Siku moja hapa kanisani niliwahi kufundisha kwa habari ya nguvu ya ulimi, nguvu ya maneno. Na maneno kama maneno yamebeba roho ndani yake. Kuna neno ambalo mtu unaweza ukaambiwa ikaingia roho ya uchungu ndani yako. Si ni sawa? Roho ya uchungu ndani yako. Kuna maneno ambayo unaweza ukaambiwa ikaingia roho ya chuki ndani yako. Ukajikuta unamchukia mtu kwa sababu ya aina ya maneno ambayo umewahi kuyasikia kuhusiana na yeye. Mtu anaweza akaja kwako akakuletea uvumi au akakuletea uzushi kwa habari ya mtu fulani, alafu wewe ukaingia kwenye chuki au ukaingia kwenye kutokutamani kuwa na ushirika na yule mtu kwa sababu kuna mtu amekwambia maneno fulani, au pengine hata huyo mtu amekuja kukuambia wewe moja kwa moja. Hii inatuonyesha kwamba maneno yamebeba nini? Roho. Na sisi kama watu ambao tumeokoka, kile kiwango chetu cha kufikiri kinatusaidia hata na aina ya maneno ya kutamka tunapokuwa na watu. Bwana Yesu natusaidie sana. Bwana Yesu natusaidie sana. Kama ambavyo nimesema kwamba watu ambao tumeokoka viwango vyetu vya kufikiri vinakuwa vya namna gani? Vya tofauti na watu ambao hawajaokoka. Ukiangalia katika Wakolosai sura ya 3 na mstari wa kwanza, utasoma mstari wa kwanza, utaruka mstari wa pili, utaenda na mstari wa 10. Nasema basi ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Mstari wa pili anasema yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Alafu mstari wa 10 pale anamalizia anasema mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawa sawa na mfano yeye aliyeumba. Bwana Yesu natusaidie sana. Kwa kuna mazingira ambayo Mungu ndani yetu anatamani kuona kwamba tunapata ufahamu sawa sawa na yeye ambavyo aliyetuumba. Kama kuna mazingira ambayo ufahamu wako utafikiria sawa sawa na vile ambavyo Mungu anataka ufikirie, mimi nikuambie watu wengi watakutafuta popote utakapokuwepo ili uwasaidie kwenye mambo fulani fulani. Si mnaona hata baba yetu askofu anatuambiaga hapa kuna safari aliyoipata ya kwenda South Africa, mtu ambaye alimwalika alikuwa mjui. Si ni kweli? Anaenda huko kwenye nchi za watu, anapigiwa tu simu, watu ambao wanaongea nao hawajui, lakini watu wana habari ya maneno yake, watu wana habari ya neema iliyo ndani yake, watu wana habari ya namna na jinsi ambavyo Mungu anamtumia. Kwa ile inawafanya watu wamtafute kwa gharama yoyote. Ingekuwa ni wewe ungesema dai hiyo hela si bora wangenipa mimi nijenge hata kajumba. Lakini kuna watu wanaona bora wampe hiyo hela itumike kwenye usafiri ili wakapokee neno la uzima. Wakati huo wewe unaliona hilo neno ni la kawaida sana, lakini kuna watu wamelilipia milioni hata 10, 20 ili liwafikie tu. Bwana Yesu natusaidie sana. Kwa kuna mazingira ambayo sisi watu ambao tumeokoka, mfumo na viwango vyetu vya kufikiri katika hapa tunapoendelea kusherehekea kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo, unabidi ubadilike. Bwana Yesu natusaidie sana. Yaani unapokaa unafikiria aina ya chakula leo, lakini fikiria pia na aina ya ufahamu ulionao katika Kristo ni wa viwango gani? Ni wa uwezo gani? Ninaongea vitu vigumu eh? Unajua watu wengi tumeshazoea ile kuamshwa amshwa sana. Niliwahi kuambia kwamba mimi nikijitahidigi nikisema nianze kuamsha watu vinanishinda, alafu naweza nikaanguka hapa ikawa balaa lingine. Kwa hiyo nisikilize tu hivi hivi taratibu. Si ni sawa eh? Akija Emanueli atakufanya ubebe na kiti. Ila mimi ukikalia hivyo hivyo. Unajua Mungu anapoachilia watu aina tofauti tofauti, wengine tunaongea mpaka wanasikia na usingizi, ina maana anakupa na muda wa kupumzika. Unajua kwa Mungu kuna vitu vingi, si ni sawa? Piga picha sasa kama kila mhubiri akija hapa ni kurukaruka tu. Kuna ambaye atatamani kuja kanisani? Utasema kanisani ni kama jogging, lakini kuna wakati unarukaruka, unashangilia shangilia, lakini kuna wakati inabidi utulie tu kama ulivyo.
Mungu anakupa likizo ya kutulia namna hiyo kama ambavyo umetulia. Utulie tu, maneno ya Mungu yaingie vizuri na kwa utaratibu ndani yako. Haleluya, haleluya. Kama hujakwazika sema amina. Kama tuko pamoja sema amina. Kwa kuna namna ambavyo Mungu anataka kuona ya kwamba viwango vyetu vya kufikiri vinafanya nini kanisa? Vinabadilika. Ukiangalia katika ile Wakorinto wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 10 mpaka 13 kuna vitu pale ambavyo sitoweza kuvisoma vyote, lakini katika ule mstari wa 12 nasema, lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua yale tuliyokirimiwa na Mungu. Kwa kuna mazingira ambayo kupitia roho wa Mungu aliye ndani yetu, ipo namna na jinsi ambavyo namna yetu ya maisha itamwakilisha Mungu moja kwa moja. Hiyo itakuwa ni katika aina yetu ya maneno tunayoyatumia, hiyo itakuwa ni katika aina yetu ya ushauri tunaotoa kwa watu. Sio kama tunaelewana kanisa? Kwa hiyo lazima ya kwamba unaposherehekea Pasaka ukae mkao wa kumsihi Mungu ili ufahamu wako ukapata kuwa ni wa viwango vingine katika jina la Yesu. Jambo lingine la nne sasa, nimesema ninajaribu kwenda ili nimalize hivi vipengele ambavyo tuko navyo kwa sababu ya ratiba yetu ambayo tuko nayo. Jambo lingine la nne ambalo tunapaswa kulielewa ni kwamba kiwango cha imani yako katika Kristo Yesu kinapaswa kuongezeka maradufu hata kukupa matokeo makubwa zaidi. Tunapokuwa tunasherehekea kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo, jambo ambalo tunapaswa kulitambua sisi waenda mbinguni, watu ambao tumeokoka, ni kwamba kiwango cha imani yetu katika Kristo Yesu kinapaswa kuongezeka maradufu hata kutupa matokeo makubwa zaidi. Imani ni kitu ambacho kinapimika. Imani ina uwezo wa kuwa ndogo, imani ina uwezo wa kuwa kubwa. Si ni sawa? Tunaelewa katika habari ya Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake walipokuwa wanaelekea katika ile nchi ya Wagerasi kwenda kumwombea yule kichaa, kuna zoruba iliwakuta pale katikati. Na katika ile zoruba watu ilifika wakati wakapoteza matumaini kabisa ya kwamba wanaweza kuendelea kuwa salama. Na tunaona Yesu alipoamka na kukemea ule upepo ukatulia, Yesu akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wenye imani haba? Haba maana yake ni nini? Si ni kidogo? Bwana Yesu asifiwe sana. Haba maana yake nini? Ni kidogo. Lakini tunaelewa kwa habari ya kisa cha yule akida, yule askari. Unajua katika Mathayo hapa kuna namna ambavyo imani imeelezewa. Hii sura ya 8 kuna namna ambavyo imeelezea imani kwa urefu zaidi. Japokuwa kuna maandiko mengi kama Waebrania ambao nayo yanaelezea kuhusiana na imani, lakini hapa kuna vitu ambavyo pia tunapaswa kujifunza kwa habari ya imani. Kwa kuna mazingira ambayo wale watu walishindwa kuikemea au kuukemea upepo wale wanafunzi kwa sababu ya kutokuwa na imani ya kutosha. Bwana Yesu natusaidie sana. Kuna watu ambao hatupati matokeo makubwa kwenye maisha yetu kwa sababu ya uhaba wa imani tulizo nazo katika Kristo Yesu. Kuna watu ambao hatuoni mpenyo kwenye mambo yetu kwa sababu ya upungufu wa imani tulizonazo katika Kristo Yesu. Na katika hii habari ya kichaa, katika hii habari ya safari ya kwenda kwenye nchi ya Wagerasi, kuna maandiko mengine yanaonyesha kwamba anawauliza imani yenu iko wapi? Kuna mtu anaweza akawepo hapa yupo kanisani, lakini imani yake ipo kwa Yesu. Imani yake ipo kwa babu yake, imani yake ipo kwa mjomba wake, imani yake ipo kwa mume wake, ipo kwa shangazi yake. Mungu wetu natusaidie sana. Tumeweka imani kwa watu, tumeweka imani kwa mabosi zetu, lakini kumbe Yesu anatamani kutuona tunaweka imani kwake, na sio imani ili mradi imani, imani ya viwango. Katika Petro wa kwanza pale sura ya 3 wanasema utamshinda shetani ukiwa na imani thabiti. Kwa ili tuweze hata kumshinda shetani, imani inayotakiwa sio imani ya kawaida, ni imani ya viwango vya juu sana. Kama bado tuko pamoja sema amina. Na Pasaka hii ikapate kuwa ni sababu ya imani ya kwako na ya kwangu kuongezeka viwango vyake katika jina la Yesu. Na tunaelewa kwenye Biblia katika habari ya wanafunzi wa Yesu, niliwaambia kile kisa cha akida mtoto wake kufunguliwa. Ukisoma katika ile Mathayo sura ya 17 na mstari wa 19, kuna mazingira ambayo wanafunzi wa Yesu walijitahidi kumwombea yule mtu lakini hakufunguliwa. Ila Yesu alipokuja akamwombea.
Walimfuata Yesu wenyewe kwa faragha. Biblia inatuonyesha katika ile Mathayo sura 17 na mstari wa 19. Anasema Yesu, sisi mbona tumemwombea huyu mtu akupona? Yesu alichowajibu akawaambia ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Bwana Yesu natusaidie sana. Kwa kuna mazingira ambayo tunaweza tusimuone Mungu kwa viwango. Kuna mazingira ambayo tunaweza tusimuelewe Mungu kwa viwango, na kuna mazingira ambayo tunaweza tusisimame na Mungu vizuri kwa sababu ya imani yetu kushuka. Lakini kupitia kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo, imani yetu imekuwa ni ya tofauti sana. Haleluya, haleluya. Hawa wanafunzi ambao walishindwa kumwombea huyu mtu katika hii Mathayo 17:19, ndio hawa wanafunzi ambao walikuja kumsimamisha kiwete ambaye tangu kuzaliwa kwake hajawahi kutembea. Tunaelewa kitu cha namna hiyo? Ukisoma katika ile Matendo ya Mitume sura ya 3. Kwa ina maana kuna namna ambavyo hali ile au kitendo kile cha kufufuka kwa Yesu kimebadilisha hata viwango au kimepandisha viwango vya imani ambavyo wanafunzi walikuwa navyo kabla. Ndio maana unaweza kuona utendaji kazi wa mitume kabla wakati wakiwa na Yesu na baada wakiwa na Yesu kuna mabadiliko kidogo. Kuna namna ambavyo Yesu aliachilia vitu vingi zaidi ambavyo walikuwa navyo kabla. Pamoja na kwamba hapa nyuma walikuwa wanaombea watu wanapona, lakini kuna maeneo ambayo walikuwa wanashindwa. Lakini katika Matendo ya Mitume sura ya 3 na katika Agano Jipya lote tunasoma kwa habari za Paulo, tunasoma kwa habari ya nyaraka nyingi ambazo ameziandika Paulo, lakini hata kwenye kanisa letu na kwenye makanisa mengine yote yanayomwabudu Mungu katika roho na kweli, watu wanaendelea kuona Mungu akifanya vitu kwenye maisha yao. Kuna watumishi wa Mungu wengi ambao Mungu anaendelea kuwatumia kufungua watu katika maeneo mbalimbali. Haleluya, haleluya. Mungu yupo na shetani yupo. Bwana Yesu natusaidie sana. Na mimi nikwambie tuna uwezo wa kumshinda shetani sio kwa kuamini tu kwamba Mungu yupo, bali ni kwa kutumia au kwa kusimama vizuri na ile imani yetu katika Kristo Yesu. Kumwamini tu Mungu kwamba yupo haitoshi peke yake, bali kumaanisha katika hiyo imani kunaweza kukusaidia zaidi. Kama bado unanielewa sema amina. Na ndio maana hata Paulo anasema katika ile Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 14 ya kwamba kama Kristo hakufufuka basi hata kuhubiri kwetu ni bure, imani yetu ni bure. Lakini imani tulionayo, kuhubiri tunavyoendelea kuhubiri, kuna faida na kuna matokeo, kwa sababu kuna mtu alifufuka kwa ajili yetu. Bwana Yesu natusaidie sana. Kuna watu ambao kupitia mafundisho namna hii, kupitia mahubiri namna hii, Mungu anaponya maisha yao. Kuna watu ambao kupitia mahubiri namna hii Mungu anawabadilisha. Kuna watu ambao walikuwa wana tabia zisizofaa, lakini Mungu anawatoa kwenye tabia zisizofaa, anawaweka kwenye tabia zinazofaa. Bwana Yesu natusaidie sana. Na ndio maana mtu ambaye umeokoka ukikutwa unavuta sigara, kila mtu atakushangaa. Ukikutwa unakunywa pombe, kila mtu atakushangaa, kwa sababu sio tabia ya mtu ambaye ameokoka. Bwana Yesu natusaidie sana. Kwa hiyo katika huku kupandishwa viwango vyetu vya imani katika Kristo Yesu, tutamani kuona kwamba tunazidi kuendelea kumuona Mungu kwa viwango vingine. Sababu pasipo imani, Biblia inatuambia haiwezekani kumpendeza Mungu. Si ni sawa? Kwa hiyo na hakika ya kwamba unapokosa imani, kumpendeza Mungu ndani yako kunakuwa hakupo. Na kama hautompendeza Mungu, upo kwenye hatari. Kama bado tuko pamoja, sema amina. Jambo la tano na la mwisho ni Mungu anataka kutuona tunajifunza. Mungu anataka kutuona tunajitunza, maana aliingia gharama kutukomboa kwa kule kumwaga damu yake kwa ajili yetu. Jambo la tano na la mwisho katika yale mambo matano niliyokuambia ya kwamba Mungu anatamani tuyaelewe tunaposherehekea Pasaka, ni Mungu anataka kutuona tunajitunza, maana aliingia gharama kutukomboa kwa kule kumwaga damu yake kwa ajili yetu. Msalaba haukuwa mwepesi kama ambavyo pengine unaweza ukawa unafikiria. Na ndio maana ilifika wakati Yesu kwenye maombi yake akamwambia ikiwezekana, anamwambia Mungu, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Kuna mazingira ambayo alishapiga picha aina ya maumivu atakayokutana nayo. Kuna mazingira ambayo alishapiga picha aina ya mateso atakayokutana nayo. Na hata akataka kuona ya kwamba kile kikombe kinamuepuka.
Lakini akamalizia pale akasema, ikiwa ni mapenzi yako basi yawe hivyo hivyo. Na niliwaambia katika Yohana sura 6 na mstari wa 38, Yesu anasema ya kwamba kushuka duniani kuja kuyafanya mapenzi yake, bali kuja kuyafanya mapenzi ya baba yake aliyempeleka. Na ukiangalia hata katika ile Yohana 4:34 anatuonyesha ya kwamba chakula chake yeye ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Anajaribu kukuonyesha kwamba kitendo cha Yesu kuja kukubali kufa na kufufuka kwa ajili ya mimi na kwa ajili ya wewe ni ili kutuona ya kwamba baada ya hapa tunajitunza kikweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu aliingia gharama isiyokuwa ya kawaida. Kuna mtu tu hapa, mwanadamu tu, ukimlipia mtoto ada basi na kwa nimemsomesha mimi yule, sasa hivi ananidharau. Hakuna watu ambao wanalalamikaga vitu vya namna hiyo. Yule mtoto muone vile vile, nimemsomesha kuanzia darasa la kwanza mpaka namaliza chuo kikuu kwa gharama zangu. Mwanadamu hapo anadai fadhila, ameona yule mtu asomeki tena. Wangapi walishawahi kuwasaidia watu afu watu hawataki tena ushirika na wao? Kuna mtu unaweza ukamtoa kijijini kwa nauli yako, ukamleta mjini, ukamfundisha na chocho zote za mtaa za Dar es Salaam, ukamwambia ukitaka hela pita hapa, fanya hiki, fanya hiki, tembea na huyu, fanya vile. Alafu huyo huyo baadaye anaweza akaja kukwambia wewe ni mjinga sana. Huyo huyo baadaye anaweza kukwambia wewe hujui kutafuta hela. Huyo huyo baadaye anaweza kukwambia hujui kutumia hela. Kuna mtu unaweza ukamtoa kijijini akaja mjini akajenga, alafu wewe uliyemleta mjini haujajenga. Akasema da, yani brother ana akili kabisa. Ana akili. Yuko mjini hapa miaka 30. Miaka 30 yuko mjini hapa. Hana hata chumba. Na umri umeshaenda. Anaanza kukutangaza. Alafu hapo anaanza kusema da, hela zile alikuwa anatumia ovyo sana. Anasahau katika hela ambazo alikuwa anatumia ovyo ni pamoja na nauli uliyompa kutoka Kigoma. Anasahau miongoni mwa hela ambazo ulizitumia vibaya ni pamoja na chakula ulichokuwa unamlisha alipokuwa anakaa kwako. Anasahau. Kuna mtu unaweza ukajitahidi kumbeba miongoni mwa watu ambao usitegemee kwamba wanaweza wakaja wakashiba kwa mema, ni wanadamu. Hata siku moja mwanadamu hawezi akashiba kwa mema. Mwanadamu unaweza ukamfanyia moja akalalamika kwa nini hujamfanyia mbili. Ukamfanyia mbili akasema moja ikukaa vizuri. Ukamfanyia tatu akasema na nne ile mbona hukuniambia au mbona hukunifanyia. Mwanadamu hajawahi kuridhika hata siku moja. Hata siku moja. Kuna mtu anaweza akawa anakuja kanisani analia mbele za Mungu, anamwambia Mungu nipatie kazi, Mungu nisaidie, Mungu niwezeshe, na makamasi anatoka. Na watumishi wa Mungu wanajipinda hapo, mchungaji ataomba, atanena na kwa lugha ili tu upate kazi. Mungu anakupa kazi ya kuingiza 5,000 kwa siku. Baada hapo sasa unaona da, 5,000 kweli 5,000 unataka 10,000. Na kwenye ile 5,000 tena hapo muda tena wa Mungu hauna. Sikashakupa 5,000. Muda na yeye hauna. Alafu hapo tena bado unataka na 10,000. Ukipata 10,000 unataka 20,000. Hivi kuna mwanadamu ambaye ulishawahi kumuona amesema sasa nina nyumba, nina gari, nina miradi, nitulie, nile. Matajiri wenyewe huko wanakimbizana Kariakoo, Posta, wanaenda na kurudi. Yaani una mtu unakuta anaendesha gari la milioni 400 lakini bado yupo anahangaika kutafuta pesa. Ambaye ukijichanganya kama amekuajiri ukamuibia hata 100,000 kwa mwingine ambaye hajaokoka anakuweka na ndani. Niwe kusikia mtu mmoja alikuwa ameajiriwa na bosi fulani anauza vinywaji. Akasababisha hasara ya 300,000, ya 300,000 kama sikosei, kama sikumbuki vizuri. 300,000, sio 300,000, sio 600,000. Kama milioni 1. Yule bosi alichokifanya akamweka ndani, alimpeleka mahakamani na ikaonekana hawezi kulipa miezi 6, akakaa Segerea. Na huyo mtu ni bosi na ni mfanyakazi wake, angeweza kusema nikukate taratibu taratibu ili mpaka ile deni liishe. Kwa nini ninasema yote haya? Kwamba mwanadamu haliziki. Kwa hata ile milioni 1 pamoja na kwamba zinaweza zikawa zimebaki milioni 50 kwenye akaunti yake, lakini bado ile milioni 1 anaitaka. Mwanadamu hajawahi kuridhika. Kwa kuna mazingira ambayo sisi kama watu wa Mungu lazima ifike wakati tutafute kujitunza nafsi zetu. Kwa maana Mungu aliingia gharama kutuokoa. Nimejaribu kukwambia kwamba Kutembea katika msalaba namna ile alikuwa jambo jepesi. Yesu pamoja na kwamba alivaa mwili, lakini alikuwa ni Mungu, na pamoja na uungu wake, pamoja na nguvu alizonazo, pamoja na mamlaka alionayo, lakini ilifika wakati katika ile hali ya mwili akasema hichi kikombe kiniepuke. Pale anajaribu kututazamisha kwamba kuna gharama kubwa sana aliyoingia kwa ajili yetu. Piga picha wewe mwanadamu hapa, atokee ndugu yako unayempenda sana, awe baba yako au mke wako, wanasema bwana, figo yako tunaitaka tumwekee huyu. Kuna atakayetoa hapo? Na watu wengi sana ambao wamekuta wakisaidiwa kwenye matatizo ya namna hiyo yanahitaji kitu kikubwa cha mwili, wanasaidiwaga na watu baki. Watu wa ndani pale ni kurukaruka tu. Mwingine anaanza kusema nikimpa na figo yenyewe si hata kufa muda wote, anaweza akafa nayo figo yangu. Kwa hiyo si bora nibaki nayo tu, kama ni kufa afe tu. Unaanza kujipigia mahesabu ya kwamba kama ukimpa wewe utakufa, utaanza kuishi maisha fulani ambayo sio yenyewe. Lakini Yesu alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Alimwaga damu yake kwa ajili yetu. Kwa nini ninajaribu kukutazamisha yote haya? Ni kwamba ujue wokovu tulionao ni wa thamani kuliko kitu chochote. Wokovu ambao Mungu ametuokoa kwao ni wa maana kuliko kitu kingine chochote. Kama unanikubali sema amina. Kama unanielewa sema amina. Kwa kuna mazingira ambayo sisi kama watu ambao tumeokoka, tunapokuwa tukiazimisha sikukuu ya kuzaliwa ya kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo namna hii, lazima tuhakikishe ya kwamba viwango vyetu vya kiroho vinapanda maradufu. Viwango vyetu vya kumtumikia Mungu, vya kumpenda Mungu vinapanda namna gani? Maradufu. Yaani Pasaka ikawe ni sababu ya sisi kutoka hatua moja kwenda nyingine katika jina la Yesu. Kama ambavyo nimewaambia ya kwamba Waisraeli walitoka mikononi mwa Farao na kuelekea katika nchi ambayo Mungu alikuwa amewaahidia. Pamoja na kwamba hawakufika wote, lakini kuna ambao walifika. Na sisi pia katika kule ambapo Mungu amepakusudia kwa ajili yetu, tunatamani tumwambie Mungu atusaidie. Ile hali ya yeye kukubali kufa kwa ajili yetu, kila mmoja wetu ikapate kudhihirika kwenye maisha yake katika namna kumletea matokeo. Kwa maana tunachotamani kuona kwamba msalaba kwetu sisi tuliookoka lisiwe jambo la kipuuzi. Libaki jambo la kipuuzi kwao wasiookoka. Lakini kwetu sisi watu ambao tumeokoka, leo ni jambo la maana, leo ni jambo lenye nguvu, leo ni jambo lenye kutuletea matokeo mengine kwenye maisha yetu. Nami ninatamani kwa dakika chache tumwambie Mungu atusaidie. Nimekwambia haya mambo matano ambayo nimekushirikisha ni ili upate kuweza kuyafanyia kazi, ni ili upate kuweza kumtaka Mungu akusaidie ya kwamba yathibitike kwenye maisha yako. Kuna mazingira ambayo nimetangulia kusema huko nyuma ya kwamba tunapokuwa tunasherehekea Pasaka, kila mtu anakuwa na hali fulani ile ambayo anakuwa ameizoea kuiona katika sikukuu za Pasaka. Lakini mimi nimejaribu kukutazamisha kitu kingine ambacho pengine ulikuwa hujataka kukifikiria, ulikuwa unakijua lakini pengine ukutamani kufikiria katika namna hiyo. Mungu ametusaidia katika siku ya leo. Nami ninatamani tumwambie Mungu katika haya ambayo ametushirikisha yakapate kuwa zaidi kwetu katika jina la Yesu. Kama kuna namna na jinsi ambapo pengine kuna mmoja mahala popote pale adui alikuwa amekamata nafsi yake, adui alikuwa amekamata maisha yake, adui alikuwa amekamata ndoa yake na chochote cha kwake, basi kupitia damu ya Yesu akapate kuwa huru tena. Kama kuna mtu ambaye pengine uzao wake ulikuwa umekamatwa kwa namna yoyote, kupitia damu ya Yesu ukapate kuwa huru tena. Haleluya, haleluya. Na jambo la kwanza nilikwambia katika hivi vitu ambavyo tunachotamani kwenda kumuona Mungu, kumuomba Mungu kwa muda mchache, tuvipitie katika namna kumsifu Mungu katika hivyo, ni kwa habari ya nafasi ya kuketi pamoja na yeye katika mkono wake wa kuume. Kuna mazingira ambayo watu wengine hawaelewi hata kwa nini wapo kanisani. Yaani wapo wapo tu. Niliwahi kutoaga mfano ya kwamba kuna mtu mwingine anakuja kanisani akisikia mchungaji kamuulizia. Kwamba da, ameniulizia Jumapili inakuja. Yaani anakuja kanisani kwa sababu kauliziwa na mchungaji. Lakini niwaambie, siku ya Jumapili ni siku ya maana sana kuliko siku nyingine zozote. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa sababu siku ya Jumapili ndio siku ambayo Yesu alifufuka. Haleluya, haleluya. Na ukiangalia katika ile Mathayo 28 inatuonyesha pale siku ya kwanza ya juma. Yesu amefufuka siku ya Jumapili. Kwa hiyo hata kuwepo kwetu ibadani sio tu kwa sababu ya Pasaka, zile hata siku za Jumapili ni pamoja na kwamba ni katika ile hali ya kuonyesha kwamba tunajali ile hali ya Yesu kufa na kufufuka kwa ajili yetu. Bwana Yesu natusaidie sana. Yaani wewe ukiwa umekaa kwenye biashara yako, ukiwa umekaa kwenye kazi yako, ukiwa unafanya mambo yako yaliyo nje na ibada, Siku ya Jumapili, miongoni mwa watu wasioheshimu kufa na kufufuka kwa Yesu, na wewe ni mmoja wao. Kama unanikubali sema amina. Inawezekana ikawa ni kama neno ambalo gumu kidogo kutamkika, lakini lina ukweli ndani yake. Si ni kweli jamani? Yesu alifufuka siku ya ngapi? Ya kwanza ya juma. Siku ya kwanza ya juma ni siku gani? Jumapili. Kwa hiyo pamoja na kwamba leo ni Pasaka, sio kwa sababu tumekuja kwenye ibada kwa sababu ni Pasaka, bali hiyo ni tabia yetu kuendelea kuja kwenye ibada namna hii, kwa sababu ni siku ambayo katika Biblia inatuonyesha tulikombolewa mbali kabisa na vitu vingi ambavyo vingeweza kuendelea kutushika hata sasa. Na mimi ninatamani kumwambia Mungu atusaidie mara ambapo pengine adui alikuwa ameshikilia maisha yetu, ile nguvu ambayo ilimfufua Yesu Kristo inayokaa ndani yetu ikatusaidia na kutuwezesha tukapate kuweza kushinda vikwazo vyote katika jina la Yesu. Basi tusimame tuweze kumshukuru Mungu wote kwa pamoja, na kwa kila ambaye amesikia neno hili Mungu ambariki. Amen.